Ifuatayo ni risala ya Kituo cha Afya Magena naomba kuwasilisha. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, Kituo cha Afya Magena kilianzishwa mnamo tarehe 13 Julai mwaka 2020 baada ya kuhuishwa iliyokuwa zahanati ya Magena ambayo ilianzishwa mwaka 2015. Kituo hiki kipo katika kata ya Nkende, tarafa ya Nchage, halmashauri ya mji Tarime. Kituo kinatoa huduma za afya katika mitaa 16 yenye wakazi 15,358. Lakini pia tunapokea wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali nje ya eneo la kutolea huduma ikiwemo halmashauri jirani, hasa hasa halmashauri ya Tarime vijijini. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio ni mengi. Kwa ruksa yako naomba niseme machache. Ndugu mgeni rasmi, Kituo cha Afya Magena kina jumla ya watumishi 37 ambao kati yao 22 ni waajiriwa wa serikali, mmoja ni mwajiriwa toka taasisi ya Benjamin Mkapa na 14 ni waajiriwa wa mkataba. Kutokana na idadi ndogo ya watumishi waajiriwa wa serikali, kituo kimejikita zaidi katika kuajiri watumishi wa mkataba na kuzingatia stahiki za watumishi pamoja na ulipaji wa mishahara kwa wakati kwa watumishi wa mikataba, ambapo mpaka sasa hakuna madai yoyote, hali ambayo inapelekea watumishi kuwa na hali ya kufanya kazi kwa bidii na kukidhi mahitaji ya kituo. Ndugu mgeni rasmi, utoaji wa huduma za afya katika Kituo cha Afya Magena umeendelea kuwa bora na hii ni kutokana na jitihada, ujuzi, maarifa ya watoa huduma wa kituo hiki, upatikanaji wa dawa na vifaa tiba, hali ambayo imepelekea ongezeko la wagonjwa na kufanya kituo hiki kuwa miongoni mwa vituo pendwa vya kupatia huduma za afya, ambapo wagonjwa wa nje wameongezeka kutoka wastani wa wagonjwa 3773 kwa mwaka wa fedha 2022 2023 na kufikia wagonjwa 10,227 kwa mwaka wa fedha 23 24. Pamoja na hayo, pia idadi ya kina mama wanaohudhuria katika kliniki za baba mama na mtoto wameongezeka kutoka wastani wa mama 1251 kwa mwaka wa fedha 2022 2023 hadi kufikia wamama 1866 kwa mwaka wa fedha 2023 2024. Pia idadi ya wanaojifungua katika kituo chetu imeongezeka kutoka wamama 402 kwa mwaka wa fedha 2022 2023 hadi kufikia wamama 682 na wagonjwa wanaolazwa wameongezeka hadi kufikia 862 kwa mwaka wa fedha 2023 2024. Pamoja na hayo, kituo kinaendelea kuwekeza katika utoaji wa elimu katika jamii kupitia huduma ya mkoba ambapo hufanyika kila mwezi juu ya masuala yahusuyo changamoto za uzazi ikiwemo umuhimu wa kuanza kliniki katika umri wa mimba chini ya wiki 12, umuhimu wa kujifungulia kituoni na kadhalika. Pia utekelezaji wa afua mbalimbali katika utoaji wa elimu juu ya namna ya kujikinga na magonjwa ya mlipuko. Aidha, huduma za upasuaji nazo zimeongezeka hadi kufikia 257 ambapo 204 ni upasuaji wa uzazi na 53 ni upasuaji mkubwa wa magonjwa yasiyo ya uzazi. Ndugu mgeni rasmi, hali ya ukusanyaji wa mapato ya papo kwa papo kwa maana ya user fee imeongezeka ambapo kiasi cha shilingi milioni 52 400 laki 4 58 150 kimekusanywa katika mwaka wa fedha 2023 2024. Kiasi hiki ni sawa na asilimia 292 ya utekelezaji wa mpango wa bajeti wa mwaka 2023 2024 ikiwa tulipangiwa kukusanya milioni 18. Aidha, katika utekelezaji wa sera na miongozo ya serikali, kituo kimetoa huduma za afya za msamaha zenye thamani ya shilingi milioni 54 laki 291 350 kwa wagonjwa walio katika makundi maalum kwa maana ya watoto wenye umri chini ya miaka 5, wajawazito na wazee wenye umri zaidi ya miaka 60. Pamoja na hayo, kituo kimeendelea kuimarisha ukusanyaji wa mapato kupitia wateja wa bima za afya ambapo tumekusanya milioni 40 laki 6 40 520 ambapo ni sawa na asilimia 270 ya makusanyo katika mpango wa bajeti wa mwaka 2023 24 ambapo tulipangiwa kukusanya milioni 15. Ndugu mgeni rasmi, kituo kinaendelea kuimarisha upatikanaji wa vifaa tiba, dawa na vitendanishi kwa kufuata taratibu za manunuzi, ukarabati wa majengo, ujenzi wa wodi moja na ukamilishaji wa jengo la kuhifadhia miili kwa kupitia mapato ya ndani, ikiwa tumepanga katika bajeti ambayo tunaenda kuitekeleza ya mwaka 24 25.
Dhamira ya sherehe hii. Ndugu mgeni rasmi, dhamira ya sherehe hii ni kufurahi pamoja na kujipongeza, na hii ni kutokana na sababu kwamba katika sekta ya afya muda wa kufurahi ni mchache, na hii ni kutokana na jamii tunayoihudumia kuwa na madhila ya kiafya. Hivyo ilitupendeza kuienzi siku hii kama sehemu ya kufurahi pamoja, lakini pia sehemu ya kujenga mahusiano mapya, umoja na mshikamano kazini, ili kujenga timu iliyo bora yenye kuleta tija katika jamii tunayoihudumia. Ndugu mgeni rasmi, changamoto. Pamoja na mazuri mengi na bila kuharibu dhamira ya sherehe hii, naomba ridhaa yako niseme changamoto za kituo cha afya Magena. Namba moja ni idadi ndogo ya watumishi waajiriwa serikali, hali ambayo inalazimu kituo kutumia mapato ya ndani kuajiri watumishi wa mikataba ili kukidhi mahitaji ya kituo badala ya fedha hizi kutumika katika maendeleo ya kituo. Mfano, mwaka wa fedha 2023/2024 zaidi ya shilingi milioni 21,600,000 zimetumika. Changamoto namba mbili, kituo kukosa baadhi ya miundombinu, mfano ward, jengo la kufulia, RCH na mengine. Changamoto namba tatu, changamoto za manunuzi, hali ambayo hupelekea kituo kukosa baadhi ya dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Na changamoto namba nne, kituo kuwa na kiwango kikubwa cha misamaha. Tunapendekeza jamii jiunge na mifuko ya bima ya afya, hasa hasa mfuko wa bima ya afya ya jamii kwa maana ya ICHF iliyoboreshwa. Lakini changamoto ya tano, idadi kubwa ya wajawazito kutoka halmashauri ya Tarime vijijini kwa kuchelewa, wanaochelewa kufika vituo vya kutolea afya wakati wa kujifungua, lakini pia wanakuwa hawana maandalizi kwa maana wanakuwa hawajaandaliwa. Ndugu mgeni rasmi, wageni mlioko meza kuu, wageni waalikwa, waandishi wa habari na watumishi wa kituo cha afya Magena, asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba kuwasilisha.